The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, you already know. I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist tutakuwa tunapiga story na RAYVANNY Boy, RAYVANNY right here. Yes, anakuja na mastori kibao kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, man of the year, you already know. RAYVANNY Boy ni aje?
Fresh sana mzee.
Kizazi?
Ah, nashukuru Mungu kizazi.
Hey, happy new year by the way.
Happy New Year.
Mwaka umekuwa na mambo mengi pia ulioisha.
Ya sana sana.
Kwa kusummarize kwa kifupi sana, 2018 imekuwaje kwako?
Kiufupi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwaka ambao nimeshinda tuzo, ni mwaka ambao nilitoa ngoma kubwa, lakini ni mwaka ambao pia nilifungiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kwangu ulikuwa ni mwaka mzuri lakini wenye challenges nyingi.
Challenges nyingi.
Yeah.
Hapa imetoka kusikika Pochi Nene, kwanza nitaanza nayo hiyo. Actually kwenye remix ulikuwa umefanya na wasanii kibao actually rappers, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wanasikika humo ndani ni Zizi Godzillah, na juzi tu weekend hii hapa tumetoka kumpumzisha.
Yeah. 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 Kweli.
Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
All right.
Na katika alichokifanya kwenye game ya Bongo Flava kitabakia milele.
Sure.
Moment zilikuwaje wakati mnafanya Pochi Nene remix na Zizi, wakati labda mpo studio au wakati wazo linakuja, kwa nini uliona awe ni Zilla? Na wewe Zizi unaweza kumzungumziaje?
First of all, Zilla ni mtu ambaye alikuwa ni brother yangu kwa sababu nilikutana naye before hata kabla sijakuwa RAYVANNY na nini.
Yeah, kwenye freestyles?
Yeah, kwenye freestyle. That was 2011.
Oh yeah.
2011. Baada ya kukutana pale akasema wewe ni mkali, ni mkali. Tukutana ananisifia tu mdogo wangu mkali, ananiita Bobby Ray.
Yeah.
Bobby Ray wewe mkali na nini na nini. So time ile tukapotezana sasa, mimi nikawa kwenye aso zingine, ndio ikaja kuwa sasa mimi ndo nimeshakuwa Wasafi na nimeshakuwa RAYVANNY.
Yeah.
Nilikuwa nimefikiria kufanya Pochi Nene remix, lakini kuna watu ambao ndo nilikuwa nimefikiria wakae katika ile ngoma, ambao nilikuwa najua kabisa wengi wanaweza kufit kwenye ile ngoma, watu ambao wanaweza kupita kwenye beat za trap.
Yeah.
Na watu ambao kati ya ambao nilikuwa nimewafikiria, King Zizi pia alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anatakiwa awepo kwenye ngoma.
Oh yeah.
Na ukiangalia nilikuwa natamani awepo kwenye verse ya kwanza.
Oh.
Sema kwa sababu wakati nimeanza remix mtu kufanya verse ya kwanza ilikuwa ni Khaligraph. So baada ya Khaligraph akafuata King Zilla pale mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moment nakumbuka tulivyokuwepo studio, kwanza toka siku namcheki alikuwa happy sana kuona kwamba nimemweka katika akasema mimi naua nikija.
Katika list?
Na kweli alivyokuwa amekuja verse yake alivyoifanya sikutegemea kama atafanya vile, kwa sababu kipindi mimi namuita watu wengi walikuwa washaanza kuongea ongea, Zilla siku hizi sio mkali kama zamani, hawezi kuua. Lakini mimi nikasema mimi namkubali, najua atafanya kitu kikubwa. Na kweli ya verse alotia aliua, yani kwa verse alofanya tulikuwa tuna have fun, tuna enjoy.
Oh yeah. Yeah.
Na ni mtu ambaye pia ukimshauri kitu anakusikiliza.
Yeah.
Unajua watu wengi ambao wametangulia, ukiwa unafanya naye kazi au unafanya naye nini, wanakuwa magugu. Yani ukimwambia bana Lil Ommy nafikiria hapa tu chorus isianze ije verse, hapana mimi najua ninachokifanya, hayuko hivyo.
Eh.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye ukimshauri anasema okay, tuweke hiki, okay. Ndio maana unaweza kuona pale kuna sauti ya sana sana.
Flexible katika kufanya kazi. Ulikuwa unasema kuna sauti?
Kuna sauti ziko kwenye verse pale anasema hey party VIP haina hata vurugu. Anasema shapata salam right now, naendesha Dar es Salaam right now. The Gucci gang haina fat farm right now. Sasa Gucci gang nimezifanya mimi. Wewe piga wewe unaua hapo bire, ukitia zako unaua. So ni mtu ambaye ukifanya naye kazi yuko flexible, mnakuwa comfortable kufanya kazi.
Flexible.
Alafu alikuwa ni mtu ambaye mcheshi pia, mkikaa mkipiga story mnacheka, mna enjoy na nini.
Yeah.
Hata akanipa idea moja akasema, unajua wewe unaweza ukafanya sauti, ukaigiza sauti afu ukaimba kama mzee.
Yeah.
Yaani nilikuwa napiga na gita langu nje pale. Ilikuwa ni switch na washikaji ambao walikuwa pale wanakumbuka hiyo moment.
Yeah.
Nilikuwa napiga gita afu naimba kama wazee wa zamani. Kuna ngoma fulani ilikuwa wakati naifanya ilitoka kwake.
So idea ilitoka kwake.
Na ni ngoma ambayo nishairekodi na nishaifanya, lakini idea ilikuwa imetoka kwa Zizi.
Yeah. Kwa Zizi.
So he was my brother man.
Yeah, RIP Zizi.
All right.
By the way, ngoma ambayo umesema hapa ulikutana na matatizo mwaka jana ya kufungiwa na BASATA and stuff like that, ni ngoma ya Mwanza.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kuicheza, tunaweza tukaiongelea tu.
Yeah. Sure.
Lakini kipindi hiko zilikuwa zinatoka taarifa nyingi sana, especially kutoka BASATA, ni taarifa rasmi kwamba hiyo ngoma msi perform wala msicheze, na hata katika mitandao isikuwepo and stuff like that, isipatikane kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nyie mkawa kama bado mnaendelea kuiperform na katika mtandao wa YouTube ikawa inapatikana.
Yeah.
Mambo yakawa ni mengi sana, kama vile mnakaidi maagizo ya BASATA, na ndio maana baadaye mkaja mkafungiwa. Kwa nini ilikuwa hivyo? Yani kwa nini kitu BASATA kimekataza lakini nyie bado mlikuwa mnaendelea kuiperform na bado kwenye mtandao ilikuwa inapatikana?
Mtandaoni tulitoa time waliotuambia kwamba bana izimwe, kwa ikawa imezuiliwa mtandaoni na sisi tulifanya hivyo.
Lakini pia kwa sababu ni ngoma ambayo tulikuwa tumetoka kutumia gharama nyingi na tumeshajiandaa na tumeitoa, unajua unapata taarifa tu kwamba bana stop hiki.
Mm.
Lazima kuwa na zile za kutuma barua na sisi tuombe maombi, tuelezee tunachokitaka. Tukawa tunavifanya hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika chini sasa kati ya sisi na baraza.
Mhm.
Bwana tunaomba wazee wetu mtuachie sehemu hii, mtuachie sehemu hii. Mkienda hapa sisi tunapata effect hizi, hapa kuna matatizo. Ndio maana kuna vitu vina delay.
Mhm.
Lakini ilikuwa sio kwamba kukaidi. Na ndio maana unaweza kuona wakati tumefanya Wasafi Festival tunazunguka, tulikuwa tu perform na kila tunapoenda watu wakituona tu, wakiniona tu, oya, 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 mko kwenye basi zile, kwenye tour bus, wakikuona kwenye show mkipanda tu stejini, una perform ngoma zingine, lakini watu wanautaka, ukisimamisha mziki tu watu wanautaka ule wimbo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sisi tujitahidi sana kuzuia kwamba tusi perform, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuheshimu taratibu na kanuni za nchi.
Yeah.
Ila tukawa tumeenda tukafika Mwanza kwa wenye wimbo sasa.
Mhm.
Hapo ndo ilikuwa vita, kwa sababu tulipofika Mwanza watu wametufuata mpaka hotelini nje pale watu wanaimba.
Uh-huh. Mm. Damn. Mm.
Nakumbuka hiyo kabla ya show, nakumbuka hiyo moment ilitokea Sumbawanga pia.
Hiyo kabla ya show? Mhm. Mm.
Sumbawanga mvua ilinyesha.
Mm.
Mvua ilivyonyesha taa zile lights kila kitu kikazima.
Mm.
Basi imagine ule uwanja mzima umezima taa afu giza tu.
Mm. Mhm.
Watu wakaanza kuimba ule wimbo, wanaimba wenyewe.
Mhm.
Unasikia sauti tu kwenye giza.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza, kwa sababu sisi wasanii sana tunapendaga kufanya kazi ambayo inafanikiwa, ambayo tumeifanya inafanikiwa.
Mhm.
Sasa ni mbaya pale ambapo kazi yako inafanikiwa afu haitakiwi uitumie, haitakiwi iletee shobo, haitakiwi ifanye chochote.
Mhm. Mhm.
Kwa ni moment ambayo ilikuwa inaniumiza, kwa nilikuwa backstage tunasema unasikia huko da. Na kausha kwamba inabidi nisiperform. So tulivyofika Mwanza ilikuwa ngumu sana, kwa sababu watu wengine wanarusha makopo, wengine unajua zile.
Mm. Mm.
Afu sisi tulikuwa tumepanga kwamba bana
Haikuwa sehemu ya wimbo ambao mnaenda kuperform Mwanza?
no.
Mhm.
Tulikuwa tumekaa tu kwamba bana sasa sijajua alikuwa si DJ wa Mwanza pale alipanda stejini, si ilikuwa ni kitu gani, kwa shangaa dude limeachiwa.
Mhm.
Afu umeinuka, yani uwanja wote umeinuka.
Mm.
Kwa tukasahau kwamba bana tulistopishwa na ile unajua zile amsha amsha zile.
Mm.
Kweli bana tukajikuta tumeperform. Tunamaliza ndio tunakuja kwambia bana tumeperform rafiki.
Mm.
Isha kutokea ile situation kwamba bana mimi silewi si nini. Leo unajikuta tu umelewa, ndio ilikuwa vile.
Mhm.
Kwamba tulijizuia tukajikuta tumeperform. So baada ya hapo ikabidi sasa tuanze kuwatafuta bana, da, si ilikuwaje, lakini kaenda kilichotokea kikatokea, lakini tunashukuru Mungu kwamba pamoja na kutufungia na nini wakaja kujua kwamba vijana wetu walikosea na next time hawezi kurudia.
Oh yeah. Vitu vimeka.
Kwa ilikuwa ni kama darasa kwetu. So tunashukuru sana BASATA.
Katika hilo darasa ambalo umelipata hapo, haukuona kwamba mlitakiwa wimbo muupeleke BASATA kwanza kabla ya kutoka ili vitu vingine viendelee, na kwa Tetema imefanyika hivyo?
Yeah, ni hicho ambacho tulikuwa tumekikosea mwanzo, na kwenye Tetema tumeipeleka, na kuna maneno ambayo yalikuwa kwenye Tetema mwanzo yalitolewa.
Mhm. Mhm.
Tukaambia haya badilisheni, neno hili tulifungiwa, neno hili lilifungiwa, so badilisheni.
Oh yeah. Mhm. Yeah.
Tukabadilisha, tukapeleka tena, wakasema okay, now we good to go.
Mhm.
Wakai bless, mashine ikatoka.
Oh yeah.
Yeah.
Katika hiyo hiyo ngoma ya Mwanza ilionekana kama kuna ujanja mmeufanya au umeufanya, kwa sababu ngoma ambayo inakuhusu sana.
Kwa nini? Yeah.
Hiyo ngoma baada ya kuwa imeleta shida nyingi sana, hata ilipokuja kupotea kwenye mtandao wa YouTube, kuna channel au account moja ya YouTube ilifunguliwa kama official, na ndiyo video yake ya kwanza ku uploaded I mean, ya Mwanza, ambayo mpaka sasa hivi ina views almost 3.9, kama milioni 4 hivi.
Yeah. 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 Yeah.
Na hiyo channel siwezi kuitaja though, ina post content za Rayvanny, za WCB sana na nini.
Yeah.
Inaonekana kama vile mliona kama huku mmekatazwa, basi mtengeneze channel tu ambayo mtaipa hilo jina ili iwe ina push hiyo ngoma.
Yeah. No, never. No, never. You can't. Hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Na hata mtu akiniambia, hata ukiona ananiambia hivyo na feel pain, kwa sababu ni mtu ambaye tumehangaika kutafuta, ni mtu ambaye tumehangaika kudeal naye, lakini nakuja na kuwa ngumu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Account yangu mimi ishapata strike.
Oh yeah?
Ishapata strike sana. Yaani kwamba kwenye YouTube account yako ikipata strike 3 times wanaishusha.
Mm. Wanaishusha, wanaifuta.
So mimi nishapata strike mara kadhaa. Sitaki kusema ni mara ngapi.
Mhm. Mhm.
Lakini strike napata pia kwa kupitia wimbo wangu mwenyewe ambao nimeufanya mwenyewe.
Mhm.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Na watu wengi, na kinachokuja kutokea ni kwamba pale mnapokuwa ujue nyimbo kushuka YouTube wenyewe wanaita fingerprint process.
Mhm.
How? Mimi ndio nilikuwa mwenye copyright, nikitumia kitu changu mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Wewe ukikitumia lazima kishushwe kwa sababu copyright zinahesabika ni za kwangu.
Yeah. Yeah.
Sasa kinachokuja kutokea kwenye wimbo wangu, ujue akaunti zetu ni akaunti ambazo zinalipwa.
Mhm.
Umeona, ukiweka wimbo wako unalipwa na nini.
Mhm.
Kwa hiyo copyright za wimbo wangu mimi Lakini napata strike mimi mwenyewe. Umeelewa? Sijui kwa sababu ni wimbo ambao hauruhusiwi. Na ukishaanza akaunti yako ikishaanza ku okay, ngoja nielezee strike zikuja vipi. Strike nishapata kwenye wimbo wa Jason Derulo nafikiri, kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye mimi na yeye.
Oh yeah.
Ila yeye kuongea na watu wake wa copyright, kwa sababu msanii anakuwa na vitu vingi. Hicho kitu hata kwangu kinanitokea, watu kibao naambia we upload tu. Baadaye anakuja kwambia bana nimezuiwa.
Imeshushwa.
Imeshushwa. Kwa hiyo baadaye nikakuta nimepata strike, lakini pia strike nyingine nilipata kwa jamaa wa South Africa, Mlindo. Tulikuwa tumeongea hivi na mapolisa na nini, bana Ray pandisha kwa kwako, ukipromote kwenu itasaidia, nikapata strike. Kwa hiyo wimbo wa Mwanza unapokuja ni kwamba mimi nimwambia washikaji, nimwambia watu wangu wa digital kwamba bana msifocus na kusema eti tuanze huyu kumshusha, akipandisha huyu unashusha, akipandisha yule unashusha, afu account yetu na mastrike kibao. So hizo interruptions za YouTube za copyright na nini, na account yangu tayari ishakuwa na zile strike mara kadhaa, sitaki tena vile vitu vitokee. Kwa ni mtu ambaye wana upload na ame upload and then there is nothing we can do about it. You understand?
3.5 almost 4 million, hizo ni views nyingi, ni hela nyingi hizo.
Sana. Sasa unajikuta kama mtu hapo, ndio maana tulikuwa tunasema na tuliongea hata na Basata tukamwambia bana, hii inakuwaje watu wengine wanafanyaje? Wana upload. Tunawezaje kufanya hii kitu tukazishusha? Wakaniambia no. As long as nyinyi, kwa sababu watu wengi mimi na subscribers wanaelekea milioni sasa hivi. Ukipandisha wewe wanaona watu wengi kuliko hata wakipandisha watu wengine. We still working on it. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea vya mitandao and you can't do anything, yeah.
Oh yeah. Sawa, tarehe 22 January ndo siku ambayo taarifa zilikuja kwamba mmeachiwa rasmi na Basata, muendelee na shughuli zenu za sanaa.
Yeah.
Taarifa kwanza zilikupata ukiwa wapi na ilikuwa ni moment gani?
Ya taarifa ilikuwa ni kwa studio nafikiri. Ni kwa studio maeneo ya Sinza. Ndio nilikuwa nimeona barua. Baada ya kuona barua akanipigia simu Diamond, "Eh bana, njoo turekodi, njoo turekodi nini." Yeah, ilikuwa ni moment nzuri sana kwangu kwa sababu kufungiwa mzee kulikuwa kuna ni stress sana. Nilikuwa naanza kuangalia kazi gani naifanya pale. Kila nikichungulia kazi ambayo naweza nikadondokea sioni. Unajua ukisimamishwa sanaa kama msanii unafanya nini? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni moment ngumu sana kwangu. Ukiangalia mimi nategemea mziki na mziki ndo kila kitu unajua.
Oh yeah.
Yeah.
So ukuwa na wazo la biashara yoyote ile nje ya muziki?
No, unaweza kufanya biashara zingine lakini unajua sometimes mtu unakuwa uko addicted.
Oh yeah.
Yeah, tunapenda zile moment za kwa studio. Ukipita unaniita RAYVANNY. Sasa siimbi mziki, unaniita RAYVANNY unaniitia nini? Uniite jina langu basi. Sasa inauma ile kwamba vyote ulivyovifanya vile uviacha afu ukafanya kitu kingine. Ingawa ikifika huko mbele siwezi kuimba mziki milele.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini sasa too early man.
Kizazi au sio?
Yeah.
Mwezi wa ilikuwa ni actually mwezi wa Januari tarehe 25 hadi Januari 31 mwaka huu hapa, zilitoka ripoti za kuonesha kwamba RAYVANNY ni msanii ambaye ni top artist, anafanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa Nairobi, Kenya nadhani, ukitajwa wewe kuwa namba 1.
Yeah. Yeah.
Na as far as I can recall, as far as I can remember, video yako, I mean gari yako ile RAV4 ya kwanza ile kununuliwa, mchele mwingi ulitokana na YouTube and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Hapo umesema channel yako inafikisha subscribers almost milioni 1.
Yeah.
Video yako ya Tetema within a week imefikisha views milioni 5.5.
Yeah.
Kufika majira ya leo saa 9 kama na dakika 30 hivi umeipost hiyo.
Yeah.
Na hii inaongea kwamba kwa mwaka au kwa mwezi unatengeneza kama kiasi gani?
Kwa pesa kuongea sidhani kama ni kitu kizuri, lakini tunashukuru Mungu tunapata riski. Yeah, tunapata riski.
Oh yeah.
Yeah.
Kuwa mentioned kama msanii namba 1 kwa Kenya, top artist, Januari 25 mpaka 31 mwaka huu hapa, inaongea nini kwako?
Yeah. Hiyo nafikiri tu niseme ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia mashabiki ambao wana support, kwa sababu wao ndo wanaenda kuview, wao ndo wana stream na wao ndo wanaopenda hizi kazi zetu. Lakini pia inaniambia kwamba still una nafasi ya kufanya vizuri. Still una nafasi ya kuongeza nguvu ufike mbali zaidi ya ulipo.
Oh yeah.
Ukiangalia sasa hivi ni miaka 3 imepita toka watu wanamita huyu RAYVANNY, RAYVANNY mpaka leo. So kitu kidogo kwamba unafanya kitu ambacho watu wanakipenda na wakati ni muda mrefu umepita toka umeanza kufanya mziki na kuna wasanii wengi. So kwangu inanipa nguvu kwamba niendelee kukaza na kufanya kazi kwa bidii zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, that's mean a lot to me.
Yeah, list kama hiyo pia ilitoka hapa Tanzania, ilikutaja pia kuwa mmoja kati ya wasanii actually tena top number 1, na ambapo hii ilikuwa wewe upo nafasi ya kwanza, katika nafasi ya pili OMMY DIMPOZ, nafasi ya tatu Nandy, Nafasi ya nne Diamond, nafasi ya tano Mbosso na wengine walikuwa wanaendelea huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini katika kitu ambacho ulikisema, ulisema hii namba nimemshikia mtu yeye.
Unafuatilia sana.
Hii namba nimemshikia mtu. Ni nani ambaye ulikuwa umemshikia hii?
Yeah, kizazi. Yeah, watu wanajua. Watu wanajua msanii ambaye anafanya vizuri. Wapo wengi wanafanya vizuri, lakini for me, Diamond is the best like of all time.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukisema msanii namba 1 Rayvanny hapo kidogo kutoka kuna mtu umemshikia namba yake, so shout out to my brother Diamond Platnumz.
Kwa hiyo ulikuwa unawaambia YouTube kwamba, au sio?
Yeah.
Kizazi sana. Again hapa hapo umemention Diamond. Diamond unamuita BUT Bank, ni benki ya umaarufu Tanzania, something like that.
Yeah.
Kwa nini unamuita hivyo?
Kwa sababu ujue watu wengi sana wanamwattack Diamond ili wao wapate majina pia. Unajua ukimwongelea Diamond, ukimwattack Diamond, kwa sababu watu wengi wanamzingatia ile tu kwamba Diamond fulani, Diamond fulani, wewe mwenyewe lazima itakuwa story. Hata akiwa mwanamke akionekana katoka na Diamond ndo wanapata majina wengi. Wengi wanapata majina kupitia kuonekana labda kadate na Diamond na nini, unajua. Kwa sababu yeye mwenyewe anafanya kazi kubwa, anafanya vitu vingi, kwa Mungu anamjalia anapata ile jina alilokuwepo nalo. Kwa watu wengine pia wanalia ndizi. Unaelewa sijui. Hata sio wasanii wake sometimes tunalia ndizi jina lake. Kama unavyoona Tetema hapo kuna Diamond Platnumz pale mbele, mimi nalia ndizi. Kwa hiyo ni benki ya umaarufu, so yeah, of course.
Oh yeah, BUT.
Tunatumia wote hapo, tunalia ndizi wote jina lake.
Oh yeah.
The playlist.